Laana imesimama kwenye ardhi yake. Habili hayupo, ameshaondoka kwenye uso wa nchi, lakini iko damu inanena. Inawezekana hata wewe watanguliza hawapo kwenye maisha yako, ila kuna damu iliwahi kumwagwa. Ngoja nikupe ushuhuda huu, utakusaidia kidogo, alafu tutapata muda wa kuomba. Nikawa ninaomba na mtu mmoja, wakati ananishuhudia akasema kila inapofika mwezi kwenye siku zake, ni dada mmoja akawa ananiambia damu inatoka nyingi sana, na ile damu inayotoka inafika hatua mpaka apate dawa za kukata ile damu, maanake inamwagika kwa kiasi kisicho cha kawaida. Wakati ninaomba naye, mashetani yakalipuka juu yake, yakaanza kuzungumza, yakasema sisi tunapata kupata chakula kupitia kwenye damu yake ya siku. Nikasema kitu gani kilifanyika? Anasema kwamba mama yake alitoa mimba mzaliwa wake wa kwanza. Alipotoa hiyo mimba, na sisi tunataka uzao wake uendelee kutupa sadaka, maana kwa mkono wake alimwaga damu. Angalia sasa kitu cha ajabu, mama alitoa mimba na maisha yakaendelea, lakini uovu upo kwa watoto wake, ndio wanaolipia damu. Kitu gani kilifanyika? Manake kuna misingi ya umwagaji wa damu iliwekwa kwenye ardhi, iliwekwa kwenye asili yao, na hiyo damu inaendelea kutakika kwenye ile ardhi. Ile ardhi anapoingia kwenye siku zake na anapotumika pale ile damu, kuna namna ardhi inasikia harufu yake. Damu huwa inatoa harufu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ninaendelea kuomba, na yale mashetani anasema hatuwezi kumwachia kwa sababu damu yake ndiyo tunaitaka, na huyu ni damu yake ni nzuri tunahitaji. Naomba niseme na wewe, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kuiondoa hiyo damu kama sio damu ya Yesu Kristo kusimama. Angalia sheria ambayo Bwana ameiweka, kitabu cha Hesabu. Ukisoma kitabu cha Hesabu 35 ule mstari wa 33, kuna andiko hili la ajabu sana Mungu ameliandika na ameliachilia mahali hapo. Akasema yoyote atakaye mwaga damu ili ile damu iache kuleta uharibifu kwenye ile nchi, kwenye ile ardhi, atailipa damu kwa nafsi yake yeye, atailipa damu kwa nafsi yake yeye. Kwa hiyo ukisoma vizuri pale utanielewa. Na ndiyo maana unaona mpango mkakati wa Bwana, anakuja na damu ya Yesu Kristo, anakuja na mwanaye wa pekee ambaye yeye anasimama kwa ajili ya kwenda kutulipia dhambi zetu na makosa yetu. Mahali tulipotakiwa sisi tusimame tuilipe damu yetu kwa sababu ya misingi iliyoharibika ambayo imepandwa kwa damu hiyo, Yesu anatokea, anasimama kwa nafsi yake, anajitoa damu yake. Maandiko yananiambia kwenye kitabu cha Ufunuo 5:9, maandiko yananiambia kwa damu yake alitununua sisi. Tafsiri yake ni nini? Ile damu ya watangulizi ilienda kuondoa nafasi yetu, na kama ilienda kuondoa nafasi yetu, anakuja Yesu kuturejeshea ile nafasi kwa kuilipa damu yake. Mungu ametupa neema ya kuwa na damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo mtakatifu wa Bwana unayenisikiliza, kuna vitu unavipitia, na kwa sababu ya muda nataka niendelee kukuambia ya kwamba amini, tunayo damu ya Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Waebrania 12:24 anasema damu ya Yesu inanena mema kuliko ile Habili. Kama inaweza kunena mema kuliko ile Habili, manake damu ya Habili iliendelea kunena, ilikuwa inanena nyakati zote za Agano la Kale, ikaenda kunena mpaka Yesu anatokea. Yesu ndiye aliyebeba mamlaka ya kubatilisha hiyo damu inayonena kisasi, inayonena laana. Inawezekana kuna mahali haufanikiwi kwa sababu ya damu iliyokutangulia. Inawezekana kuna mahali umekwama, unayo magonjwa kwa sababu ya damu iliyokutangulia. Ninataka niombe na wewe mtakatifu nawe nisikia ya kwamba popote ambapo papo na nakara ya damu kama sadaka, achilia damu ya Yesu. Ndiyo ufunguo wa pekee. Damu ya Yesu Kristo ndiyo inayoenda kubatilisha sauti zote. Ipo damu ya Yesu inanena. Ninapoongea na mtu huyu, nami nasikia saa hii kwamba hiyo damu tunataka tuitume kwenye ardhi. Tuma mashariki, tuma magharibi, tuma kaskazini, tuma kusini. Nenda mbele za Bwana, anza kuomba mahali ulipo, anza kuomba mahali ulipo. Inayo damu ya Yesu, unayo damu ya Yesu. Mwambie hii damu ya pekee, mwambie hii damu ya ufalme, hii damu niliyopewa. Mwambie Yesu, hii damu yako ndiyo nainyunyiza mahali ambapo inanena Kuharibiwa, kuharibiwa, magonjwa, uzao kuharibika, kila mahali panaponena uharibifu juu ya maisha yangu, kwa sababu ya watangulizi walimwaga damu, walimwaga damu. Mwambie Bwana, nakuja na damu ya Yesu. Mwambie mfalme, nakuja na damu ya mwana kondoo. Inyunyize hiyo damu ya mwana kondoo, natuma juu ya uzao wa mama huyo, akibeba mimba zinatoka. Inawezekana ni kisasi cha wale watangulizi, wanahitaji hiyo damu, wanahitaji hiyo kafara. Hatuna kafara nyingine, hatuwezi kutoa kafara za mbuzi wala za ng'ombe wala za kuku, ni zaidi damu ya Yesu ndiyo inayoweza kuondoa kumbukumbu ya damu. Wengine walifanya matambiko wakamwaga damu za watu, wakamwaga damu za watu. Wengine wamewaua watu ili wapate mali, wameua ndugu zao ili wapate mali. Ninatamka kwa mamlaka niliyopewa na Bwana, naituma damu ya Yesu, inatembea hiyo damu, inatembea hiyo damu, ikafute kila uovu, kila uharibifu uliosimama katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Damu ya mwana kondoo itembee na wewe mahali uliposhindwa. Hiyo damu ikupe msaada kutoka patakatifu pa Bwana. Hiyo damu ikupe msaada kutoka patakatifu pake. Uvuke hapo, nasema uvuke hapo, nasema uvuke hapo. Bwana akupe hiyo neema katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Yeye Mungu ambaye amekuita ili uungane na sisi kwa njia ya mitandao, ili uungane na sisi kwa njia ya redio ya Zoe FM. Yeye ndiye ambaye na damu amekupa sasa. Nenda ukaombe kwa imani, peleka damu kwenye uzao, peleka damu kwenye afya, peleka damu kwenye uchumi, peleka damu kwenye eneo lolote unakopatikana. Bwana yuko pamoja na wewe, hata kuacha. Ni yeye peke yake milele na milele, na hata kuacha, hatasimama pamoja na wewe. Kwa sababu ya muda mtakatifu wa Bwana, utaweza kutumia hiyo namba ambao watendakazi wanaweza kuitaja kwenye hii madhabahu 0755 08 1087, tukaendelea kuomba pamoja, lakini inaweza ikasimama pia kwa ajili ya maendelezo ya ibada. Mungu akupe neema ya kuendelea kufuatilia, awe pamoja na wewe katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo. Na usiku wako uwe ni usiku wa kukombolewa, hiyo damu ikufunike, ulindwe na Bwana kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuamini Bwana. Unajibu,
unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuamini Bwana.
Unajibu,
unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuamini Bwana.
Na msikilizaji wa Radio Zoe FM, bila shaka utakuwa umebarikiwa vilivyo. Kumbuka ni siku yetu tu ya 4 katika zile siku 14. Bado zimesalia siku 10 zaidi ambazo Bwana Mungu wa majeshi bado anahitaji kukupa ujumbe mzito zaidi katika siku zote zilizobakia. Kumbuka kesho Ijumaa bado tutaendelea na wewe, Jumamosi tutaendelea na wewe, Jumapili na mpaka siku 14 zitakapokamilika. Neno kuu la semina hii ni kushughulika vifungo vya familia. Na siku ya kesho Ijumaa tunakutana hapa kuanzia saa 1 na dakika 30. Je, unahitaji ubarikiwe zaidi na unahitaji kupokea